Jamani, kuumwa kubaya. Yaani usiombee kuumwa, kuumwa si mchezo. Na kigonjwa kuingia chepesi, kazi kutoka. Alafu mwanangu unaumwa ugonjwa kitajiri. Ila kwa kweli vigonjwa hivi shida. Figo si mchezo, figo mwanangu imefeli. Inabidi tufanye mpango tukupeleke India, na India mchango milioni si mia si milioni mia ngapi mwanangu, lakini usijali, utapona. Utapona mwanangu, mimi nakupambania. La msingi hapa niwaite ndugu zako waje tujadiliane kuhusu hiyo figo tunafanyaje. Unaona bwana. Wewe gaga. Wewe mimi tuona mjomba wako. Ehe. Gaga.
Naam, naam, naam shehu.
Njoo na Soni. Njoo na uje na Soni kwanza.
Ah, wewe bwana mdogo Soni.
Na baba.
Bwana mdogo Soni.
Mwite na babake mdogo Kisauti.
Ah.
Mje wote kwanza tujadiliane hapa kuhusiana na huyu mgonjwa jamani. Asije akatuacha. Njooni. Mgonjwa ni shida.
Ah, twende jamani, twende
Jamani kigonjwa vigonjwa hivi jamani, vigonjwa hivi.
Za hapa.
Alisasa. Ndio.
Sogea vizuri baba.
Sogea huku.
Blaza vipi?
Bwana Teredie esipenda kumprandre.
Ehe.
Jamani ni hivi sasa, nataka usimsumbue zamani. Anaeleweka nini anachoumwa huyu bwana. Sawa, hicho kinaeleweka.
Ndio.
Figo tatizo. Inamletea shida. Kwa hiyo la msingi hapa tufanye mpango kama kunawezekana kuchanga changa ama kuwapagia wafadhili tupate pesa tumpeleke India.
Ndio.
Ndo
Sawa sawa.
Unaona hicho kitu?
la maana, ndo la maana hilo.
Japo sio masikini lakini tusifanye masiara tutampoteza sina nyama.
Mi
Sina nyama atapotea huyu.
Anapotea kweli.
ya inabidi nichukue daftari nizunguke kila nyumba nichukue mchango wa watu ili tupate kumpeleka India.
Yeah. Hilo nalo wazo hujakosea, ni sawa, lakini je, itakizi mahitaji?
Eh.
Utapatapata vihela kidogo, maana hali ngumu, jua linawaka.
Je, watu wana moyo wa kutoa?
Lakini blaza
Haya, Kisau tunasema
Mwamu, sikiliza kidogo Mwamu, peana nafasi. Blaza, huyu ni mtoto wetu.
Ndio.
Wewe na mimi ni mtoto wetu. Si ndio hivyo?
Ndio.
Huyu ni shemeji yetu.
Hata mimi mwanangu, mimi ndo mama nina uchungu.
Mimi sawa, kama una uchungu utulie basi. Mimi nina wazo. Wazo langu lipo moja. Kwa nini tusimpigie simu dokta aje atupime sisi sote hapa, kasoro mgonjwa tu.
Ndio, ndio.
Sawa? Na inawezekana dokta akaona figo inaendana na huyu mgonjwa wetu.
Hilo nalo wazo.
Sawa sawa. Hilo nalo wazo hilo.
Mimi nimejitolea moja kwa moja.
Okay, hilo nalo wazo. Sasa ni hivi. Ni kweli kama inawezekana kumpigia dokta simu apigiwe.
Ehe.
Kuliko kumpeleka India, hela ni nyingi, gharama.
Ni kwa kweli.
Hakuna mtu mwenye kipato yuko.
Basi sasa unasuna namba yake?
Mimi ninaye namba ya dokta.
Mpigie daktari. Kama inawezekana kuna figo ya mtu inawezekana ikafaa kumpandikiza.
Ah, mimi nipo tayari.
Mimi mtu mzima itakuwa expire.
Ah.
Samani kidogo inaita.
Itakuwa expire kwangu mimi mtu mzima sina kitu.
Dokta. Unaongea na Kisauti hapa. Baba. Nyumbani kidogo pana matatizo, nakuomba mara moja.
Mwambie aichangamke.
Chukua tu hata usafiri, njoo utalipa.
Faster.
Sawa. Huu mtaa baba, mtaa Kayonjo.
Mwanangu utapona usijali.
Mtaa Kayonjo.
Utapona mwanangu.
Nyumba namba 25.
Mwanangu una ugonjwa wa kitajiri.
Haya, asante dokta.
Ila kwa kweli kuumwa figo si mchezo.
Brother, dokta anasema anakuja dakika 0.
Ugonjwa wa kitajiri anakuja.
Anakuja dakika 0.
Anakuja.
Aje pata pata.
Tumsubirie.
Kwa kweli hilo umetoa wazo zuri sana bwana Kisauti. Kwa sababu tungerumbana hapa, tunge huku na huku, matokeo yake tungeshinda kumpeleka India.
Ndiyo mkubwa.
Hali ngumu.
Hali ngumu baba sasa hivi kaka.
Au sio mwanangu Soni?
Kweli baba. Kwa sababu yani
Yaani shemeji kwa huyu mwanangu anavyoumwa, yaani roho inaniuma.
Utapona. Unaona nini?
Utapona mjomba, mjomba utapona.
Na mwisho wa picha tunaweza tukashikana uchawi bure hapa.
Mjomba wako yupo.
Basi sawa, tumsubirie kidogo.
Tumsubirie dokta.
Tuone majibu inakuwaje.
Sawa. Dokta anasema anakuja dakika 0.
Bora ni aje.
Ndugu yangu.
harakishe bwana, mimi sije nikampoteza brother. Mimi ndo kwanza tupo wawili father, unajua.
Ni kweli.
Afu ukasoma.
Ndo maana yake.
Sasa unajua mimi bado sijamaliza shule, huyu ndo tunamtegemea.
Karibu dokta.
Kweli, kweli huyo dokta.
Haya, karibu. Karibu ndugu yangu.
Tafadhali.
Kweli huyo dokta.
Karibu.
Karibu, sogea.
Poleni sana ise.
Karibu ndugu yangu.
Poleni sana. Mzee, shikamoo.
Tushapoa.
Marahaba, marahaba.
Pole sana, pole sana.
Karibu, karibu. Pole na jua kali.
Asante sana.
Tushapoa.
Ndio. Weka mzigo wako karibu hapo, tukuelekeze maisha jinsi yalivyo.
Ndio.
Daktari, kiukweli bwana tunauguliwa.
Naam. Poleni sana, pole sana.
Huyu mgonjwa wetu bwana ana shida ya figo.
Figo ndo ni problemu.
Figo.
Sasa tumeita dokta, uje dokta utupime kati yetu sisi.
Ndio. Ndio.
Kama kuna figo inafaa labda kumpandikiza huyu mgonjwa, basi itakuwa ni vyema.
Ndio.
Tutoka tuchange change twende India.
Okay.
Kumbe inawezekana kapona hapa hapa Dar es Salaam. Ndio.
Okay, kwanza poleni sana.
Asante sana, asante.
Asante, asante.
Kama familia swala
Utapona. Mwana dokta kaja, eh? Ha, utapona.
kama familia swala la figo mmelichukuliaje?
Kwa kweli.
Mmeamua? Kwa sababu inatakiwa mtu kwanza awe na maamuzi.
Tumeamua.
Ah, mimi nipo tayari, mimi nipo tayari.
Tumeamua sisi tuko tayari. Kwanza mimi sina shida, mimi mtu mzima, inawezekana ika expire. Ndio kwanza, lakini sisi tumeamua kumnusuru mgonjwa huyu.
Basi hamna shida. Kama mmeamua kwa pamoja na mmeridhia, basi watu anze na vipimo.
Sawa sawa.
Okay.
Sisi tumelizia bwana, kwa sababu sisi wote familia moja hapa.
Tumeamua.
Maana
Kama mimi kijana itakuwa safi kabisa.
Eh.
Tumeamua.
Pima, utapona mjomba. Nasikia?
Hebu shikia.
Eh. Usiwe na wasi. Dokta kashakuja.
Tuweke hapa.
Weka.
Eh. Dokta, nina swali la kizushi.
Hebu Dokta Samani.
Dokta,
Naam.
Unaweza kadondoka hiyo.
yaani kikawaida binadamu anakuwa na mafigo mangapi?
10.
10. Kwa hata ukitoa moja hamna noma.
Ah, mimi
Ili basi nitoe hii hapa yangu. Yangu iko sawa.
Itabidi nianze na rasi.
Okay.
Ipi?
Huyo ndo babake mdogo.
Mimi babake mdogo.
Anza naye huyo.
Bwana.
Mdogo.
Ndio. Tena wewe ndo katoa wazo.
Sasa nitajini kwa nini? Ondoa pressure nini? Si una pressure?
Ah, dokta, mimi nipo free.
Una pressure?
Sina pressure, sina maradhi.
Okay. Kwa nguvu. Nasikia?
Ndio.
figo zipo mbili. Au ndio hivi?
Kumbe majibu yanatoka hapo kwa hapo.
Hapa kwa
Huyo vipi unavyoona figo yake?
huyu nitatoa majibu baada ya kuwapima wote.
Ah, sawa sawa.
Okay. Maana hii inatunza detail.
Basi situingilie majukumu yake. Umeona nani daktari huyu?
Okay.
Anatupima wote wala sina shida.
Hauna pressure
Akionekana mtu ana figo safi,
Ah, sina pressure kabisa.
wala matatizo yoyote.
unapandikizwa.
Sina tatizo lolote.
Yeah, bebe nangu.
Utabana, unasikia? Bana kwa nguvu. Okay.
Wewe daktari anaonekana
Mwanangu, utapona tu. Mungu mkubwa. Sawa.
Anapima kisasa.
ni kweli kidigitali.
Huyu ni daktari bwana.
Kwa kweli.
Daktari hapo napiga kidigitali.
Yupo kidaktari.
Jamani, ugonjwa kuumwa figo, ugonjwa kitajiri huu.
Mwenyewe anasema kiprofessional.
Ugonjwa mbaya huu.
Lete mkono hapa.
Figo imefeli.
Ugonjwa wa kitajiri kweli ublaza.
Yaani kufeli kwa figo si mchezo mtoto mdogo sasa.
Bana. Good. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi. Okay.
Huyo ndo mjomba wake sasa.
Mjomba wake.
Mjomba wake na sina nyama.
Mjomba ni mama.
Japo kwa una matiti.
Usicheze cheze bana bana.
Okay.
Bana kuwa na mimi.
Mibane.
Usipoteze muda sasa na wewe utakuwa bado unabana muda unaenda. Si mchezo, ugonjwa kitajiri mwanangu, usijali.
Ha.
Tayari.
Mimi hapo. Hapo sawa.
Uzee huu.
Zamu yangu.
Pita hapa dokta.
Sogea huko kidogo bwana mdogo.
Mzee unaitwa nani?
Kwa huku bado hujatoa majibu. Mpaka umalize kote.
Sijatoa, mimi ndo natoa majibu mzee.
Lakini mimi mtu mzima inawezekana sio shaksi pale muda mwingi.
Ondoa wasiwasi. Usijali, usijali. Si mmeridhia wote kwa pamoja?
Tumelizia wote bwana. Huyu si mtu mzima kidogo naye ana maneno mengi.
Yes, good, good, good.
Unanitekenya?
Hamna shida, hamna shida.
Unaona navaa plate.
Utabana hivi kwa nguvu, good.
Kwa nguvu.
Hivyo hivyo hivyo. Okay, mzee, ulishawahi kuugua pressure, ABP, moyo kukimbia kimbia, ushawahi?
BP. Nimeshawahi kuugua.
Si ulipona au umepona?
Nimepona matatizo. Nimeshapona.
Hapo sawa.
Sina BP tena wala sina mafuta.
Huyo si kakaangu bwana.
Ndo maana nikasema bwana, ili watu tu turidhie, ili tusije ukachukua kitu ambacho
Moyo unadunda.
Kweli dokta.
sio tayari.
Moyo unadunda.
Uoga huo blaza, uoga huo.
Tusikilize majibu.
Tushachukua tayari vipimo, tusubiri majibu.
Dokta, kila kitu sawa? Bwana mkubwa.
Bwana mwamu. Mwachie dokta afanye kazi yake. Mbona unambuguzi?
Kweli achana naye.
Sawa.
Wewe si umefeli hapa.
Sawa.
Na tuangalizie huko.
Okay.
Namba 1 alikuwa babake mdogo.
Okay, ngoja ngoja kidogo. Maana kuna details zilikuwa zinajisave. Kiongozi,
Mheshimiwa.
wewe ndo babake mdogo.
Ni babake mdogo, sina nyama.
Ndio babake mdogo.
Babake mdogo?
Naitwa Kisauti.
Okay, sasa inaonekana figo yako ina tatizo ambalo linasababishwa na sigara, moshi. Moshi, unavuta sigara.
Navuta sana sigara.
Sasa inaonekana huwezi kumchangia mwanao kwa sababu ya hilo tatizo. Kwa hiyo ikiwezekana kama mwenyewe kujikinga, inabidi unywe sana maji, uache na sigara.
Ngoja.
Dokta, inamaanisha figo yake hiyo haifai.
Yeah, yes.
Yaani ina uchafu.
Yes.
Haya, tupe na sisi tujue ipi inafaa ili tumsaidie ndugu yetu.
Nashukuru dokta.
Okay.
Hii ipi inafaa tuambie.
Sonia.
Soni.
Yeah.
Sasa Soni, umesema
Huyu ndo mdogo wake sasa.
ndo mdogo wake?
Huyu ndo mdogo anayeumwa ndo mkubwa.
Ndio.
Wanamuita Soni, Soni Kingwendu.
Ndio.
Mapacha wa nje.
Soni inaonekana ana tatizo la huwa anapenda kusinzia sana.
Kwa hiyo figo yake hii kidogo ina problem kidogo.
Yaani ina problem na maana anapenda akivurugwa tu kidogo anaweza akalala zaidi ya siku 3.
Habari sawa.
Sasa
Kwa mjomba wake, labda mjomba wake, labda kwa mjomba wake.
Hebu tuangalie kwa mama yake hapo basi.
Mimi ndo muhimu. Mimi ndo mama.
Okay. Mama yake inaonekana figo yake
Sio mama yake, mjomba wake. Hii, unajua kweli mimi mama?
ina tatizo la mafuta.
Hii.
Huyu jamaa anapenda sana kulala na wanawake.
Ai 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 ai.
Kwa hiyo hao wote zinazifai yani.
Eh,
Hii safari inatuhusu. Hii safari ya kwenda India inatuhusu.
Eh.
Sasa kama nyie zimefeli na maana mimi ndio zisha expire kabisa. Maana mimi nimekula chumvi nyingi.
Ndio.
Nyie vijana imefeli, nyie ndio vijana. Hasa mimi mtu mzima sitakuwa imesha expire.
Mzee, tulia, dokta bado hajakupa majibu yako. Pengine wewe unaweza ukamsaidia huyo.
Bwana shemeji.
Usikate tamaa mapema, tumsikilize dokta.
Bwana shemeji, safari inatuhusu.
Ni kweli.
Faza, Faza, msikilize dokta.
Inatuhusu.
Huyu sio dokta huyu.
Haya. Haya, ngoja tuone.
Wewe ni mama kama mama, mimi ni mtoto.
Ngoja tuone.
Sina nyama. Umepona.
Umepona vipi?
Dokta bwana mchanganya.
Inaonekana figo ya baba yako inaenda sawa na wewe. Kwa hiyo anaweza kukusaidia.
We, nikatola figo mie, we zamani. Uko bwana nyama mtamu zamani. Kwanza mimi sio mwanangu zamani, mimi sio mwanangu. Mimi babake wa mchongo.